Cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake kama alitenda kipindi cha nyuma, kipindi cha wana wa Israeli kuwatoa Misri, ndiye yeye anaweza kutenda leo, ndiye yeye anaweza kutenda. Kuna mtu bado hanielewi. Ninazungumza kwa habari ya nyakati hizi tatu. Nyakati ya kwanza ni nyakati ile ya kwanza ambaye alikuwepo Yesu, ni wakati wa kwanza. Ni wakati ambao yamkini kuna mambo hayakuwa sawa, lakini kuna mwingine alitendewa. Haleluya. Inawezekana wakati wako haukuwa sawa, lakini kuna mtu mmoja, aidha jirani yako au rafiki yako, alitendewa na huyu Yesu. Ndipo hapa anajitambulisha. Ufunuo unamtokea mtumishi wa Mungu Paulo, anawaambia Waebrania ya kwamba yeye ni yeye, ni yeye yule, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana ya kwamba kama wana wa Israeli walikaa utumwani miaka zaidi ya 400, lakini alitokea akaachilia msaada, wakatoka utumwani kwa mapigo 10, alafu akaja akajitwalia utukufu bahari ya Shamu, ikapasuka bahari ya Shamu wakapita, lakini katika jangwa lote walikuwa pamoja. Haikujalisha jangwa lilikuwa lina nyoka wa aina gani, lina mapito ya namna gani, lina njaa ya namna gani, lina kiu ya namna gani, lakini yeye alikuwa pamoja na wao, akasafiri nao hata kuwaingiza Kanaani. Hii ndiyo maana nasema huyu ni yeye yule aliyetenda kwa wana wa Israeli. Ninazungumza habari za jana, sio leo. Ninaongelea habari za jana. Yesu alitenda nini jana na Yesu ametenda nini leo? Inawezekana jana unaisikia tu kwenye taarifa za habari au unasikia kwa watu kwamba Yesu alitenda sehemu fulani, au Yesu alimponya mtu fulani, au Yesu alifanya muujiza sehemu fulani, au Yesu alimtendea jambo fulani mtu fulani, au Yesu alifanya muujiza ambao sijawahi kusikia mahali fulani, lakini kwako hajakutendea. Haleluya. Lakini kwako hajafanya. Haimaanishi kwamba yeye hawezi kutenda kwako au amebadilika, kwamba kwa nini unatenda kwa watu baadhi, mbona kwangu hutendi? Nasema hivi kwa sababu ninajua ya kwamba yeye ni yule yule jana, haleluya, leo, lakini pia na kesho. Kama Yesu alimfufua Lazaro aliyekuwa anaumwa siku 4 kaburini, aliyekuwa ameanza kuoza, alianza kutoa harufu, alafu akaishi tena, akala chakula mwenyewe, akavaa nguo mwenyewe. Huyu alitenda kipindi kile Bethania kwa Wayahudi. Huyu ndiye Yesu ambaye anazungumzwa na Paulo kwamba huyu ndiye yeye yule. Kuna mtu ananielewa? Punga mkono namna hii. Haleluya. Kama huyu Yesu aliwahi kumponya hata kiwete akatembea, aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, lakini siku moja akaenda akamfungua yule kiwete, miguu yake ikanyoka kama mimi hapa, alafu akatembea kwa miguu yake. Hii tunasoma habari za Wayahudi ambao Yesu aliwatendea. Inawezekana kwako hajatenda, lakini Biblia inaniambia ni yeye yule jana. Haleluya. Kama Yesu alishawahi kumbariki mtu mmoja kama Suleiman akatajirika sana. Maandiko yanasema Suleiman aliomba hekima kwa Mungu, Mungu akamtajirisha Suleiman, akamvika vazi zuri ambalo hakuna duniani kote atakayekuwa ana vazi zuri au aliyetajirika akawa alikuwa ana fedha zaidi ya Suleiman. Huyu ni Mungu yule yule jana. Haleluya. Alifanya kule kwa mfalme Suleiman jana, alimuinua sana jana. Kama huyu Yesu tunayemhubiri leo alishawahi kumtokea Daudi kupitia mtumishi wake Samueli Kwamba kampake mafuta ya utumishi aanze kutawala taifa la Israeli badala ya Sauli. Huyu ndiye Yesu ambaye tunamsoma hapa kwamba alitenda jana. Haleluya. Kwa nini tunazungumza jana? Ni wakati uliopita alifanya. Kama alifanya kwa Daudi, anaweza kufanya na kwako. Kama alifanya kwa Musa, anaweza kufanya na kwako. Kama aliponya wakoma 10, anaweza kuponya hata hilo tatizo lako. Kama aliwahi kubariki mtu fulani somewhere, najua hivi na wewe anaweza kukubariki. Kama aliwahi kumuinua mtu ambaye alikuwa chini, nasema hivi ni yeye yule jana na leo ataweza kufanya kwako. Haijalishi uko namna gani. Usitengeneze mazingira ya kuonekana kwako kama hawezi kufanya. Mungu ni yeye yule jana, Mungu ni yeye yule leo, Mungu ni yeye yule hata milele. Ametambulisha uungu wake mara tatu kwamba kama jana aliwahi kumponya mtu. Wana wa Israeli ilifika mahali jangwani wakawa wana kiu, wanatamani kupata maji ya kunywa. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa hivi, watu hao wanahitaji maji. Sasa cha kufanya, nenda kawaambie ule mwamba utoe maji wapate hawa, wanywe maji watoto wangu. Kwa hiyo Musa akaondoka kwa sababu ya hasira, akaenda tofauti. Lakini Mungu kusudi lake, hata kama Musa alikasirika, kusudi la Mungu wana wa Israeli wapate maji. Hata pale jangwani maji yalipatikana, ambapo akili zao hazikuwa zinaamini kwamba watapata maji. Akili za wana wa Israeli zilijua ya kwamba leo sisi tutakufa kwa kiu hapa jangwani, maana hakuna hata dalili ya maji, ni jangwa tupu. Hapo ndipo ninapompenda Yesu, akaamua kupasua mwamba. Kama mwamba ulikubali ya kwamba huyu ni Yesu, ukapisha utoe maji kwa ajili ya wana wa Israeli, ni hiyo jana kwa wana wa Israeli. Lakini leo nasema hivi, inawezekana na wewe unapitia nyakati fulani mpaka unasema hapa basi haiwezekani, hapa basi haitawezekana tena, imeshashindikana. Nimejaribu kuomba kazi mahali sehemu nyingi sijafanikiwa, nimejaribu kwenda hospitali, gonjwa langu hili halijawahi kupokea uponyaji, basi mimi ni wa hali ya kuumwaumwa. Nasema hivi, hiyo ni roho ya kwako na imani yako, lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama jana aliponya, uamini ya kwamba hata leo anakuponya. Kama jana mwamba uliachia maji, wana wa Israeli wakapata maji, nasema hivi, biashara yako inawezekana iko juu ya mwamba, hata haizai tena matunda, lakini yuko Yesu aliyetenda jana, mwamba ukatoa maji. Hata kwako leo hiyo biashara itatoa chemichemi za biashara, za maji, za kipato, za uchumi. Uchumi wako utainuka kwa sababu yeye ni jana, leo. Jana wamekuona ombaomba, jana wamekuona huna maana, jana wamekuona hueleweki, jana wamekuona sauti yako haina panchi kwenye kuimba, jana wamekuona kuhubiri kwako hujui, jana wamekuona wewe ni mtu ambaye huna kazi. Waambie ilikuwa jana, lakini leo mimi ninawezekana Bwana akafanya kwangu, lakini hata hatafanya kwangu, ninamwamini Mungu ya kwamba kesho atafanya. Haijalishi unanitazamaje, lakini ninamjua huyu aliyejitambulisha ya kwamba mimi ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tatizo ni kutokuamini. Tatizo ni kutokuwa na uhakika ya kwamba huyu aliyefanya jana anaweza kufanya kwangu. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo linatesa kanisa, linatesa washirika, linatesa mpaka wachungaji, linatesa mpaka wainjilisti, walimu. Nasema hivi, kama huyu Yesu alifanya kwa watumishi wa Mungu wakubwa, akawainua viwango vikubwa vya huduma, huyo huyo anaweza kufanya kwako. Imani yako iongezeke ya kwamba alitenda jana na leo atatenda. Hebu mtu mmoja aseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bado niko kwenye wakati, ni nyakati. Hii ni nyakati imejitambulisha mara tatu. Hii ni nyakati ya ukamilifu, ni nyakati ya ukamilifu wa Bwana.
Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama Baba hajatenda, Mwana atatenda. Kama Mwana hajatenda, Roho Mtakatifu atatenda. Wengine wanataka kusikia Roho, Mungu anasema na mimi, anasema nataka Mungu aseme na mimi, aseme moja kwa moja nisikie. Ilikuwa ni kipindi cha Musa, Mungu alisema, lakini tukaja kipindi cha Yesu. Wengine wanasema nataka Yesu nimuone, anitokee. Nasema ilikuwa kipindi cha kina Petro na Yohana, wote walimuona, lakini sisi alisema atatuachia Roho Mtakatifu. Huyo ndio anayesema na maisha yetu. Haijalishi unaishije, mtake Roho Mtakatifu akusaidie ili yeye afanye kwenye maisha ya kwako. Kuna mtu mmoja hanielewi. Nasema hivi, Roho Mtakatifu leo ndiye anaweza kukufunulia mambo ya sirini ya kwamba nipite wapi, niende wapi. Huyo ndiye aliyetenda jana, leo na hata milele. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu ni yeye yule. Unahangaika nini? Tabu yako nini? Mashaka yako nini? Nini kinakusumbua? Nini kinakupasua kichwa? Hata kama wanalala chini, walikuwepo waliolala chini. Tunamsoma hata mtumishi wa Mungu Zakayo, Lazaro maskini na tajiri. Lazaro maskini alikuwa omba omba, amekaa mlangoni hivi, alafu tajiri anakula kwa anasa, vile vyakula vinavyoanguka chini, yeye ananyang'anyana na umbwa, anachukua kile chakula na kula. Lakini ndani yake alikuwa na uhakika na Yesu wake, alikuwa na uhakika na Mungu. Ndio maana alipokufa akaenda moja kwa moja akastarehe kifuani kwa Ibrahimu. Haijalishi tunapozungumza jana, leo na hata milele, tunazungumza mpaka umilele. Mauti ya kutenganisha mbingu na kuzimu, hiyo ndio inayozungumzwa tena hapa, ya kwamba hata milele atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mashaka yako yako wapi? Leo hujapata pesa kwenye biashara yako, unasema hii biashara sio nzuri, na achana na hii biashara, naanza kufanya biashara nyingine. Leo mchumba wako amekuacha, unasema huyu mchumba ameniacha. Unaacha na kanisa, unaacha wokovu. Unasema kanisani hakuna waoaji, wengi tu wanakuja tu na kutoka, hawataki kuoa. Bora mimi niende nje, niolewe nje, nimpate tu mtu yeyote atakayekuja. Mimi nataka shera. Nasema hivi, shera usilitamani, kwa sababu sio zuri kama hujaenda na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hautapata raha kwenye maisha yako, hautapata raha kwenye ndoa yako, utapata mateso. Mwache Roho Mtakatifu afanye. Kama amekuja mmoja amekukataa, mlikuwa mmeshakubaliana kwenda kutoa mahali, lakini yeye akagairi, kaachana na wewe. Wewe sema ninaye Yesu aliyewapa ndoa jana, aliyetoa ndoa kwa wengine jana, aliyewapa mashera mazuri jana, aliyewainua jana. Huyo ndiye ninayemtaka leo, huyo ndiye atakayenipa mimi tena mwingine. Ninajua wewe sio fungu langu, pote la Morogoro ondoka, ninamtaka mwingine ambaye ni fungu langu. Maana Roho Mtakatifu anakupa ishara zote. Haleluya. Watu wanapata shida. Umeambiwa usihudumu huduma hii. Nataka nizungumze humo. Kuna kasoro zinawafanya watu wanaachana na huyu Yesu tunayesema yeye ni jana, leo na hata milele. Umeambiwa usifanye huduma hii, ni kama amekuambia toka hapa. Hapo umepishana na muujiza wako, kwa sababu wana wa Israeli wakati wanatembea jangwani wanaelekea Kanaani, ilifika mahali wakaanza kumsonga songa Musa. Wanasema, Musa, umetuleta tufie jangwani, mbona hatuoni maji, mbona hatuoni chakula? Kule tulikuwa tunakula chakula, tunakula wali, kuna vitu vizuri. Au wakaanza kumnung'unikia Mungu. Kilichowapata ni kwamba walianza kufa kwa kugongwa na nyoka wanaotembea chini ya vumbi. Kwa nini usikae kwenye mstari hata kama umesema Kuanzia leo hautahudumu hapa, wewe uwe mshirika pale. Wewe sema asante Yesu, ninajua kuna mahali unanipeleka, kwa sababu wewe una ukamilifu, una utatu mtakatifu. Ninachokijua umeniita, kama umeniita umeniokoa nilipokuwa sifai, ninajua kuna mahali unanipeleka, na pale mimi ndipo ninapopatazamia. Kama mimi nilikuwa naimba vibaya jana, wakanikataa leo, haijalishi, lakini ninajua kesho watanitafuta, wataniita, maana Bwana ndiye anayeweza kutengeneza sauti yako. Wengine unafanya mazoezi kukimbia kimbia, nasema narekebisha sauti, nasema pole, sauti inarekebishwa na Bwana wa majeshi. Kuna watu hawana sauti za kuimbia, lakini wakiimba wingu linashuka, watu wanafunguliwa, watu wanapokea. Kwa hiyo Bwana ndiye anayeweza kukupandisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu tunayemtumaini. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Kama jana watu mababu zetu waliabudu wakaona matunda, kama jana mababu zetu waliabudu wakafanikiwa, tunaangalia kama Daudi alipoenda na Bwana, Ibrahimu alienda na Bwana, akaenda na Bwana. Biblia inasema Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani, kwa sababu alikuwa anamwamini pasipo kumuona, alihesabiwa haki, na ile haki ikatusababisha leo tuko uzao wa Ibrahimu kwa ile haki peke yake. Nasema hivi, Ibrahimu alijua ya kwamba Bwana yupo, hata alipokuwepo alikuwa anasikiliza sauti ya Bwana. Ndio maana akasema hata leo kama sina mtoto, ninajua ya kwamba Bwana aliyeniita amesema atanipa mtoto, huyo ndiye ninayemtumaini. Hata kama jana utoto wangu wote sijafanikiwa kuwa na mtoto, lakini leo nimepokea message ya kwamba mkeo Sara atapokea mimba alafu atamzaa mwana. Haijalishi ni leo au kesho, lakini ninachoamini kesho yangu ipo ambayo Bwana atakwenda kuachilia majibu ya maswali niliyokuwa nayo. Haleluya. Acha watu wa kuangalia wanavyoweza kukuangalia. Acha watu wa kuchukulia wanavyoweza kuchukulia. Acha watu wa kuone kama wanavyoweza kukuona. Wengine wanaingia kuangalia maisha ya watu, wengine wanafuatilia huduma za watu, wengine wanaangalia mienendo ya binti huyu, wengine wanaangalia mienendo ya baba huyu, wengine wanaangalia huyu yukoje, mbona hafanani. Nasema waache wakuangalie kwa sababu ni leo, lakini waambie hivi ya kwamba ipo kesho yangu iliyopangwa na Bwana, maana ninaye yule aliye jana, leo na hata milele. Huyu habadiliki. Wewe ukinikataa, yeye ananipenda. Wewe ukinibeza, yeye ananikumbatia. Hata kama wewe unaona mimi sifai kwako, yeye ananiona nafaa. Hata kama mimi unaniona mgonjwa, yeye ananiona mimi mzima. Haijalishi unanitazamaje, haijalishi unanionaje, lakini ninaye yeye yule jana, leo na hata milele. Leo, leo, leo tunapozungumza leo ni leo, ni sasa, wakati mtimilifu. Na kama wakati mtimilifu haijawezekana, ipo wakati wa kesho. Kuna mwingine anasema, unaniambiaje kodi ya nyumba inanisumbua? Unaniambiaje mpaka saizi nimetoka hospitali? Unaniambiaje mbona mimi hapa nilipo, yani nikiwasha simu nadaiwa benki mikopo? Unaniambiaje mbona ndoa yangu shida? Unaniambiaje mbona mimi siko sawa? We mchungaji vipi? Nasema msikilize Roho Mtakatifu. Ninakwambia hii jana, leo na hata milele ni ukamilifu wa uungu. Roho Mtakatifu yupo. Hata kama unasikia kwa mashaka, unawazawaza kwamba haitawezekana, ninasema hivi, haitawezekana kwa sababu wewe umesema. Lakini kama una Yesu huyu tunayemhubiri hapa, nasema itawezekana kwa sababu yeye anaforce hata pale ambapo hapawezekani. Hata kama wamezuia, hata kama wamefunga mipaka, lakini yeye anafungua mipaka. Ile Ufunuo 3 mstari wa 8 anasema, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, hakuna atakayeweza kuuzuia, hakuna atakayeweza kuufunga. Kama ni mlango wa mafanikio utapokea, kama ni mlango wa biashara, biashara za kuja kwako, kama ni mlango wa afya, afya itaingia kwako tu. Haijalishi shetani ameinua meno namna gani ili kuharibu afya yako, nasema hivi, yeye ameacha mlango ulio wazi, lazima upokee.
Lazima ufanikiwe, lazima uinuliwe wewe. Tunazungumza katika roho, sizungumzi katika hali ya kawaida. Bwana aliyenisemesha ujumbe huu, yuko mtu anapitia mahali fulani, hata ndugu zake wamemkataa, hata jamaa zake wamemkataa, akiangalia yeye ni peke yake, hana msaada tena, maisha yake ni ya kuombaomba. Inawezekana ni magonjwa. Kuna mtu mmoja anasumbuliwa wenda na tumbo, hata anapokwenda hafanikiwi. Nasema hivi, yuko Yesu anayetenda leo kama alitenda jana. Yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 ilipofika kapona. Nasema hivi, wakati wako wa kupona ni sasa. Kama itashindikana leo, ipo kesho. Bwana hajawahi kumsahau mwanae hata siku moja. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi, maana tunamjua tunayemhubiri. Sihubiri kwa sababu ni kufurahishe, hapana. Wakati ninamtafuta Mungu ya kwamba umeniita nikutumikie, naomba ambatana na mimi, sitaki niende peke yangu. Kuna watu wanachukulia uchungaji kwamba tunajiita. Nakwambia hata sasa sipendi uchungaji. Mtu mwingine haelewi. Sipendi uchungaji kwa sababu ni kazi ngumu ya kujisacrifice. Unatoa sehemu ya maisha yako, unatoa sehemu ya muda wako mwingi. Hata unaweza ukatamani kufanya kazi fulani upate kipato, lakini tayari kuna msukumo unakuambia leo funga, omba kwa ajili ya jambo hili. Unaahirisha vyote, unaingia magotini. Wengine wanasema wachungaji wavivu. Nasema okay, sawa, sio uvivu, wito. Tunamjua aliyetuita. Musa aligoma, Musa alikataa, akasema siwezi. Nitawaambia nini wana wa Israeli wanielewe? Nitawaambia nini wanisikilize? Nitawaambia nini waniamini? Hawataniamini kwa sababu hawa watu wamekaa utumwani miaka yote hii 400. Nikiwaambia Bwana nataka mtoke hapo mkamtumikie jangwani, hawatanielewa. Kwa hiyo Mungu tafadhali, mchukue mtu mwingine aende, mimi siwezi. Akasema wewe nenda, kama huamini angusha hiyo fimbo yako uone maajabu ya kwanza. Akaangusha fimbo ikabadilika nyoka. Akasema ikamate, akakamata, akaona ni fimbo, akasema utaitumia hiyo. Lakini bado akasema mimi kigugumizi kinanibana. Sio kwamba alikuwa anaongea vile ili tu kubishana bishana tu, alikuwa manake hataki kwenda kutumika, kwa sababu alijua sio jambo jepesi kama unavyodhani, sio jambo rahisi. Ndio maana nakuambia hivi, baada ya kumwambia kigugumizi, akasema lazima uende, lakini utaambatana na binamu yako Haruni. Lazima utaambatana naye uende. Tunazungumza vitu ambavyo tayari nimekaa chini, Bwana kanipa ujumbe kwa kanisa, kanipa ujumbe kwa mtu yeyote anayesikiliza. Nasema kama sio wako, wa jirani yako, kama sio wa jirani yako, kuna kipande ni cha kwako kabisa, kichukue kidake, kitumie, alafu utaona matokeo. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia ya kwamba yuko mtu ana mashaka na maisha yake, ana mashaka na mambo fulani, ndugu zake wamemkataa, ndugu majirani yake wamemkataa, biashara zake zimegoma, mipango imegoma. Nasema hivi, hayo mashaka yaondoe. Muamini aliyesema yeye ni jana, leo na hata milele. Kama wewe leo unapitia changamoto, hazitakufikisha mwisho, ni mahali unakwenda. Kesho yako inakuja ni njema sana. Usikate tamaa, usirudi nyuma, endelea kumwamini huyu aliyekuita, maana anakujua ya kwamba kuna mahali anakupeleka. Sema amen. Ninatamani tuombe kwa muda mrefu, lakini tuongeze andiko moja. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 21. Chap chap. Tumsihi Bwana aliyesema yeye ni jana, leo